Dunia ni sehemu salama kwa ajili ya kuishi binadamu pamoja na viumbe vilivyo ndani yake. Wakati mwingine dunia inaweza ikabadilika na tukaona kama dunia sio sehemu salama ya kuishi, lakini hayo yote yanasababishwa na binadamu. Binadamu ndiye ambaye anaweza akasababisha dunia ikawa sio sehemu salama kwa kuishi kwa binadamu wengine wote ambao wanaishi ndani ya dunia. Majanga pamoja na vitu vingine vingi ambavyo vinaweza vikasababisha kukosekana kwa usalama wa binadamu vinaweza vikafanya binadamu wakajutia ni kwa nini wapo duniani. Tangu karne na karne, tangu mababu wanaishi katika dunia hii, dunia hii ilikuwa ni sehemu salama kwa ajili ya kuishi. Kipindi hicho hakukuwa hata na msongamano wa watu wala magari wala vitu vinavyopita angani, pamoja na teknolojia. Teknolojia ilikuwa chini sana. Hata mababu zetu waliishi kwa amani na kwa utulivu. Hakuna ambaye aliamini kama dunia itakuja kubadilika. Ukizungumzia vita na mambo mengine yote ambayo yanahatarisha usalama wa watu, utakuwa unazungumzia mataifa makubwa ambayo mpaka sasa ndio unaweza ukasema yanaiendesha dunia. Unaweza ukasema mataifa haya ndiyo yameshikilia usalama wa dunia hadi kufikia muda huu. Hakuna anayepinga kwamba mataifa makubwa duniani ndiyo ambayo kwa sasa yanaweza yakaathiri dunia na yanaweza yakafanya dunia ikawa isiwe sehemu ambayo tunastahili kuishi. Mwaka 2019 hatukuwa tumejiandaa kwa ajili ya COVID-19. Waswahili wanasema uviko 19. Hakuna aliyekuwa amejiandaa hadi tulipokuja kuona kwa macho kwamba watu wengi wanafariki kwa uviko 19 huko nchini China. Hakuna aliyekuwa amejiandaa na kujiandaa kwa ajili ya kujikinga, lakini tuliona ni namna gani tunapoteza binadamu kutokana na uviko 19. Virusi hivi ambavyo vilikuwa kwa muda mrefu vimekaa na vimetunzwa huko katika maabara kubwa duniani, havikuzaniwa kama siku moja vitakuja kutumika kwa ajili ya kuwapoteza watu duniani. Wa Afrika, Wazungu, Waarabu na makundi ya watu wote duniani waliguswa na uviko 19. Sawa sawa na hili linalozungumzwa sasa, virusi vya mazombi. Virusi hivi vya mazombi ndivyo ambavyo vinasemekana vitakuja kuisambaratisha dunia na watu wake. Dunia itakuwa sio sehemu salama kama vile ambavyo vinazungumzwa. Kama ulishawahi kutazama movie tofauti tofauti kuhusiana na mazombi, basi utakuwa uliwahi kutazama movie moja hivi ambayo kwa sasa ndiyo inasubiriwa itoke kwa ajili ya watu waweze kuitazama, na hii inajulikana kwa jina la All of Us Are Dead. Makundi ya watu yalipotea kwa pamoja na yaliuliwa. Hakuna dawa ambayo iliwahi kupatikana kwa ajili ya kuponya mazombi. Kitu ambacho kiliwezekana kufanyika ni kuwaua binadamu ambao walibadilika na kuwa kama mizimu ambayo inatamani kunywa na kunyonya damu za binadamu wenzao bila hata wao kujua, kwani wamebadilika. Hivi karibuni imetokea namna ambayo virusi vya mazombi vilivyokuwa vimehifadhiwa kwa miaka zaidi ya 48,500 kuweza kuonekana kwamba bado virusi hivyo vipo hai na vimehifadhiwa kwenye barafu. Virusi hivyo viliweza kutolewa na kuhifadhiwa tena na kukaa kwenye maabara kubwa katika nchi ambazo zinaweza zikafanya dunia ikabadilika na kuwa sio sehemu tena sahihi.
Urusi ambayo kwa sasa ndiyo inapigana vita vikubwa na nchi ambayo ilikuwa chini yao katika miaka iliyopita, bado inaweza ikaja kuiangamiza dunia kwa virusi vya mazombi, kwani virusi hivyo vilipatikana katika ardhi iliyopo katika nchi ya Urusi. Nayo ardhi hiyo iliyokuwa imekingwa na barafu iliweza kuhifadhi virusi vya mazombi kwa zaidi ya miaka 48,500. Janga hili linaonekana sio dogo. Watu wengi kupitia mitandao ya kijamii walianza kutuma picha na walianza kutweet na kuandika maandishi mbalimbali kuhusiana na kirusi hichi cha mazombi ambacho kipo njiani, na inasemekana kwamba kama mabadiliko ya tabia ya nchi yatakuwa ni yenye kuongeza joto zaidi duniani, virusi hivyo vitaanza kufanya kazi na kuwaambukiza wengi waliopo katika dunia. Hapa ndipo naogopa, hapa ndipo napata wasiwasi kama virusi hivi vya mazombi vitapata uhai tena na kuambukiza watu, ni wapi ambako tutakimbilia? Kwani hata baba yako aliyekuwa atakuwa ameambukizwa na virusi hivi anaweza akawa ndiye ambaye anaitafuta damu yako. Hapa ndipo naingiwa na wasiwasi na kusema kwamba itakuwaje katika miaka hiyo. Mbali na kwamba virusi hivyo bado vilikuwa vimehifadhiwa chini ya barafu, inasemekana baadhi ya watu wameonyesha dalili kama wanaumwa na wanaugua kutoka kwenye virusi hivi vya mazombi. Bado kuna watu wameonyesha kwamba virusi hivi huenda vinaweza vikawa tayari vimeanza kufanya kazi. Ndiyo maana huwa napenda kusema kwamba Mungu atangulizwe kwenye kila jambo na atupunguzie haya ambayo yanaweza yakaja. Kwenye mitandao ya kijamii, watu wakubwa na watu mashuhuri zaidi duniani wameonyesha ni kweli virusi hivi tayari vipo na vinaweza vikaambukiza na huenda vinaweza vikafanya kazi. Mwingine aliandika na kusema kwamba hatukuwa tumejiandaa kwa ajili ya COVID-19, lakini kwa virusi hivi vya mazombi ni bora nikajiweka tayari. Watu wengi mashuhuri wameandika maneno mbalimbali kuhusiana na virusi hivi. Hapo ndipo nilipodhani ya kwamba kweli haya mambo ni ya kweli na yapo njiani kuja. Watanzania na Waafrika na dunia nzima kiujumla waathirika na virusi hivi, ni wapi ambako sisi tunaweza tukakimbilia? Mnamo mwaka 2022 watu wengi walianza kupata wasiwasi baada ya kuona watu wasiopungua 13 wameanza kupata athari za ugonjwa huu unaosababishwa na virusi vya mazombi. Watu hawa waliokuwa wamepatikana katika nchi ya Urusi, ambako huko ndipo inazaniwa ya kwamba virusi hivyo vilikuwa vimehifadhiwa kwa muda mrefu. Watu walianza kupata mashaka na kuangalia, je, ni nini ambacho kinaendelea? Wataalamu wa afya duniani na maabara kubwa zaidi duniani zinasema ya kwamba hakuna kirusi kingine cha hatari zaidi ambacho kitakuja zaidi ya uviko 19 ambacho kitaweza kuisambaratisha dunia zaidi ya virusi hivi vya mazombi ambavyo hadi sasa ndivyo vinatishia amani ya dunia. Hakuna usalama katika nchi ambao utakuwepo. Hakuna kitu ambacho kitakuwa kitabaki na kusababisha utulivu katika dunia, kwani virusi hivi ambavyo vikikuingia vinakufanya uwe kama mzimu ambao haujielewi, vinaweza vikakufanya ukafanya vitendo vya kikatili na vya hatari zaidi kwa watu ambao wanaweza wakawa ni wa karibu sana, vile ambavyo hata wewe huwezi kufikiria kama ungeweza kufanya kabla hujaathirika na virusi hivyo.
Hii inatufanya tuweze kufika mbali na kujiuliza, je, mwana wa Adamu ndiye amekaribia kurudi au ni nini ambacho kinaendelea kwenye dunia? Ni mambo gani ambayo yanafanya hadi haya yote yanatokea? Na mimi nikajiuliza maswali, hivi ni kwa nini virusi hivi vimewezwa kurudishwa? Ni kwa nini virusi hivi vimefufuliwa? Kwa nini visingekuwa vimekufa tu? Au kwa nini wasingeviua virusi hivi? Lakini majibu kutoka kwa wanasayansi kuhusiana na swali hili ambalo hata wengine walikuwa tayari wamejiuliza vinasema kwamba virusi hivi visingeweza kuepukika kufufuliwa kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kuongezeka kwa joto kali zaidi duniani kungeweza kuleta hatari katika dunia na kusababisha virusi hivi vianze kuambukiza. Japokuwa inasemekana ya kwamba virusi hivi bado vinaweza vikaambukiza na watu wakaambukizwa. Ukiachana na ukweli wa kwamba katika nchi ya India watu kadhaa walionekana kama kweli wameathirika na virusi hivi vya mazombi. Katika nchi ya Marekani, katika mji wa New York, bado watu wanaonekana kama wameathirika, lakini bado haijawekwa wazi kwamba je, virusi hivi ni tayari vimeshaanza kusababisha hatari katika dunia. Huenda mwisho wa dunia utakuwa umefika. Mbona hatari zinazidi kutusogelea? Hakuna ambaye anafahamu ni lini mwana wa Adamu atafika, kwani hata yeye alisema na iliandikwa kwamba kamwe huwezi kujua muda wala saa ambayo mwana wa Adamu atarudi. Hii inaleta mashaka katika dunia, majanga na milipuko, vita na vingine vingi ambavyo vinaonesha ni kwamba dunia inakaribia kuisha. Ni bora tukajiweka sawa na tukajiweka tayari juu ya kirusi hichi kipya cha mazombi ambacho kitakuja kuiangamiza dunia pamoja na watu wake, kwani hadi sasa hakuna dawa ambayo imepatikana kwa ajili ya kuwaponesha wale ambao wameambukizwa virusi hivi vya mazombi. Jina langu ni Man Bilio na hii ni Haipo Hasi kutoka Billionaire TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako. Virusi vya mazombi ni virusi hatari zaidi kuliko virusi vya uviko 19.